Siku hizi wako vijana wadogo kabisa wanalelewa na mimama. Mimama umri wao umeenda, ilicheza na wazazi wako, inakuja kumalizia fainali na wewe. Una akili kweli? Baba yako alipita humo humo, na wewe unakuja kumalizia viporo. Unapasha viporo hiyo mimama, umri umeenda. Unasema ha, unajua sisi Tanzania tunaita mishangazi, yani mianti, kwa sababu umri umeenda, alishaingia kwenye ndoa akatoka, maisha ni magumu, anaenda kutafuta ka kijana kadogo. Badala utafute size yako uoe upate watoto, unaanza kuparamia limama la miaka 70. Unaokota nini humo? Unaokota nini? Utapata watoto hapo? Siku moja nilipita huko, kuna hoteli moja iko huko baharini. Wakati nahubiri kule Mikindani, waliniweka pale. Nikashangaa, tubinti tudogo tumeparamia mizungu ya watu imezeeka, imekata mpaka center board, inatembea, lakini kabinti kadogo ndo kanamshikilia, kanamfanyia masaji, na yeye ndo anakaa hapo kama mburukenge. Sijui kama kenge mnawajua, yani wale wana umbo kama kamamba kadogo, ndo yuko hapo, yuko Kale katoto ndio kanamfanyia massage, kumbe kanamuibia. Siku moja tukashangaa mzungu mmoja ameweka mikono kichwani. Nini? She stolen my money. Tukaambia amekuibia kutoka wapi? Anasema amebeba kibegi, kina passport, kina kila kitu. Mimi narudije kwetu? Hey, kabinti kadogo kameiba kila kitu. Lizee limeretire Ulaya, linakuja kupelekeshwa na tubinti huku. Hivi hamjawaona? Hamjaona wale wanaotea utafikiri mijusi? Wako huko, tubinti tudogo tunakula pesa za uto tuzee. Rana, hautafika mbali. Rana. Na nyie vijana, hiyo ni rana. Nenda kaoe binti mwenza, binti mdogo ambaye utapata watoto, tutapata wajukuu. Limama lina mapengo na wewe unaliita baby. Baby wakati lina meno mawili tu mdomoni. Yaani kuna mimama mingine si tunaipa shikamoo, kumbe ilipaswa tu tuisalimie tu hoya. Kwa sababu kijana mdogo.